Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew. Mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zinaleta simanzi na masikitiko makubwa sana. Hii ni baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwili wa Brigita bana umeonekana siku ya leo, na kiukweli mwili wa Brigita bana umekutwa tayari umeshaharibika. Na kiukweli taarifa hizi bana zimekuwa na huzuni sana kwa mitandao ya kijamii. Nadhani watu wote tunafahamu ya kwamba wiki iliyopita bana Tanzania ilikumbwa na tukio zito. Hii ni baada ya jengo la Kariakoo bana jijini Dar es Salaam bana ambalo lilikuwa na ghorofa 4 kuanguka, na kiukweli lilisababisha vifo vya watu wengi kidogo, lakini pia vilisababisha majeruhi wengi sana, na zoezi la uagaji wa miili ambayo ilikutwa tayari imeshakufa ndani ya jengo ilifanyika siku ya tarehe 18 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, viwanja vya Mnazi Mmoja huko jijini Dar es Salaam. Na huyu mwanadada Brigita bana alikuwa na ndugu yake anajulikana kwa jina la Neema, na tuliona msemaji wa familia bana alizungumza kusema kwamba mwili wa Neema watausafirisha huko Tunduma kwenda kuzika. Hii ni baada ya kukosa matumaini ya kupata mwili wa ndugu yake huyu Brigita, ambapo kiukweli iligusa hisia za watu wengi sana kusema kwamba kiukweli bana huu msiba umewaliza watu wengi sana, kwa sababu walikuwa ni mtu na ndugu yake bana, kwa maana kwamba Brigita Sanga na Neema Sanga. Nadhani kwamba hizi story mpenzi Fadribo Media huenda ikawa labda umezisikia, na kiukweli huenda ikawa labda zimekugusa sana, kwa sababu ni ndugu hao ambao wamekufa kwa pamoja wakati wakipambania hali ya kuinua uchumi wa maisha yao huko Kariakoo bana. Sasa baada ya mwili wa Neema bana kusafirishwa kutoka jijini Dar es Salaam kupelekwa Tunduma kwa ajili ya taratibu za mazishi, na walikamilisha hilo zoezi na kwenda kumzika Neema huko Tunduma. Sasa kilichobaki ni kwamba walikuwa wakisubiri mwili wa ndugu yake Brigita bila matumaini. Sasa siku ya leo bana, wakati wa zoezi linaendelea la uokoaji huko Dar es Salaam Kariakoo, mwili wa Brigita takriban wiki moja bana kiukweli ulikutwa umeharibika, na familia bana kiukweli imepokea kwa masikitiko sana juu ya hizi taarifa za Brigita, kwa sababu tayari walikosa matumaini ya kumpata Brigita, lakini Mungu alivyo mwema, Mungu alivyo na faraja, basi wameuona mwili wa ndugu yao Brigita, na taratibu za mazishi ya Brigita zinaendelea, kwa maana kwamba bado wanaendelea kudiscuss ya kwamba mwili wa Brigita wausafirishe kuupeleka Tunduma au wauzike hapo Dar es Salaam, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ambazo zinaelezwa ni kwamba mwili wa Brigita bana kama vile umeharibika hivi kutokana na kukaa takriban wiki moja huko chini ya jengo. Ni kitu ambacho kiukweli kimeendelea kuwasikitisha Tanzania, lakini pia kimeendelea kuleta simanzi sana kwenye masikio ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ndani zaidi hizi taarifa kufahamu kwamba Brigita atapatikanaje. Sasa tumeona kwamba Brigita amepatikana, lakini mwili wake umekuwa ukiharibika, kwa maana kwamba sasa taarifa ambazo zinaendelea kama nilivyokuambia hapo ni kwamba bado anaendelea kujiuliza kwamba mwili wa Brigita bana usafirishwe au wauzikie hapo Dar es Salaam. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa na simanzi na huzuni juu ya maafa ambayo yametokea jijini Dar es Salaam wiki iliyopita, kwa maana kwamba jengo la ghorofa 4 la Kariakoo baada ya kuvunjika. Lakini pia baadhi ya mashabiki wameendelea kupongeza jitihada za serikali yetu tukufu ya nchi yetu ya Tanzania kwa kuendelea kufanya zoezi la uokoaji na kuendelea kutoa misaada kwa wale ambao wamepata majeruhi, na mpaka hivi sasa baadhi ambao wamepata majeruhi wapo katika hospitali ya Muhimbili, lakini pia hospitali nyingine za rufaa huko jijini Dar es Salaam wanaendelea kupata matibabu, lakini wale ambao tayari hali zao zimekuwa katika utimamu ule ambao ulikuwa mwanzo wameshatoka, lakini wengine bado wanaendelea kupatiwa matibabu kidogo kidogo. Na tuliona rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan alienda kutembelea majeruhi na baadhi ya mashabiki, lakini pia wananchi wa Tanzania waliendelea kumpongeza rais wetu wa nchi kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya kuonesha sapoti kwa ndugu zetu. Kweli ni kwamba taifa letu bana lilipokea kwa masikitiko sana juu ya hizi taarifa za kuanguka kwa jengo la huko Kariakoo. Lakini pia serikali iliagiza kukamatwa kwa Niffer na Mwanadada Diva the Boss kutokana na wao bana kuchangisha michango kwa ajili ya kusaidia wale ambao wamekuwa wakiokolewa huko kwenye jengo jijini Dar es Salaam, lakini pia wale ambao wamepata majeraha. Sasa serikali yetu tukufu ya nchi yetu ya Tanzania ilitoa ripoti kwa kusema kwamba zoezi lote la kuokoa watu lakini pia wale ambao wamekufa watashikilia wao serikali. Kwa hiyo kitendo cha Diva pamoja na mwanadada Niffer kufanya hilo la kuchangisha kwa kweli ilikuwa chukizo kwa serikali, na tuliona kwamba hawa bana mara moja walikamatwa na juzi kati hivi tuliona waliomba msamaha kwa Tanzania na waliachiliwa. Kwa hiyo yote haya nimejaribu kukumbusha tu mpenzi Fadubo Media juu ya kile ambacho kimetokea, lakini kubwa zaidi ni kwamba mwili wa mwanadada Brigita bana umepatikana, na umepatikana katika hali ya kuharibika kwa sababu ulikuwa chini ya jengo takribani wiki moja mpaka siku ya leo, na taratibu za mazishi zinaendelea na msemaji wa familia bado anaendelea kudiskasi na familia yake kwamba mwili wa Brigita ulazwe wapi, hapa Dar es Salaam au pelekwe Tunduma alikopelekwa ndugu yake Neema bana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa simanzi sana kwa baadhi ya wananchi especially hapa nchini kwetu Tanzania, kwa maana kwamba tayari hili swala la Kariakoo lilianza kupotea kwenye vichwa vyao, lakini limeanza kurudi tena kwenye akili zao baada ya taarifa hizi za mwili wa Brigita bana kupatikana, kwa sababu ni zoezi ambalo lilikuwa endelevu kwa muda mrefu sana kuendelea kutafuta mwili wa Brigita, lakini kwa upande wa familia kama vile walikata tamaa hivi baada ya kufanya jitihada za kumtafuta bila kuwa na mafanikio. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana, lakini pia kuendelea kuleta simanzi kwa baadhi ya Watanzania ambao wamekuwa wakifuatilia hili swala tokea ile siku ambayo tumepokea taarifa ya jengo kuanguka, zoezi la uokoaji mpaka hivi leo kupata taarifa ya kupatikana kwa mwili wa mwanadada Brigita bana. Taarifa ambazo kiukweli zimekuwa na simanzi sana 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 kwa mitandao ya kijamii. Mwili wa marehemu Brigita upumzishwe kwa amani, roho ya marehemu Brigita ipumzishwe kwa amani. Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Timu nzima ya Bio Media inatoa pole kwa afya wote, lakini pia inatoa pole kwa Watanzania wote, lakini pia ndugu jamaa na marafiki ambao wamepotelewa na mpendwa wao Brigita. Kazi ya Mungu huwa haina makosa. Endelea kusalia nasi Bio Media, tuendelee kupatia mfululizo wa habari zote kali ambazo kwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo kutofikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.